Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwamba si nguvu zake, si uwezo wake, Yesu alimtia nguvu
It is that not your ability, not your capacity. Jesus strengthened him because he saw him being faithful
kwa sababu alimuona kuwa mwaminifu, akamweka katika utumishi wake.
and set him in the ministry.
Ingawa hapo kwanza alikuwa mtukanaji mwenye kuudhi watu, lakini
Though at first he was a blasphemer, one who offended many, but
alifanya hivyo kwa ujinga
he did so out of ignorance and unbelief.
na kwa kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anashuhudia sasa, maana amejua Mungu.
He is testifying now because he has known God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uaminifu, kitu kinaitwa uaminifu.
Faithfulness. Something called faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tulikuwa tumekaa na mchungaji mahali,
One day we were seated with the servant of God, Mchungaji, somewhere.
akatushuhudia, alikuwa ameenda Mombasa.
He testified to us. They had gone to Mombasa.
Kukatokea ndugu mmoja huko Mombasa, akampa shilingi 150.
One brother came from Mombasa and gave him 100 shillings.
Basi siku hizo 150 mtu akupe wewe.
So those days, 150 shillings, want to give you.
Alikuja na furaha mpaka hapo, akamfuata missionary, akamwambia mzee, nashukuru sijaona Mungu wako amenifanyia kitu cha ajabu.
He came with a lot of joy to this place and followed missionary and told him, Mzee, I really thank God, I've never seen your God has done something wonderful to me. What is it?
Nimebarikiwa 150.
I've been blessed with 150 shillings.
Akaulizwa iko wapi?
He was asked, where's the money?
Akasema ndio hii.
He said, this is the money.
Akasema lete hapa.
He said, bring the money here.
Ikachukuliwa ile pesa.
Then he took the money and told, this is not yet yours.
Akaambiwa hii haijakuwa yako, kwanza iingie kwa umoja, alafu upewe mwenyewe.
Let it come to the unity, then it will be given later.
Basi alishuhudia,
So he testified,
lakini mimi hupenda kuchunguza kitu kwanza.
but I like checking deeper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingine nikawa na yeye tu, nikamuuliza, na yule mtu aliyekupa si alikuwa amesikia akupe wewe?
One day, I was together with him. I asked him, and one who gave you the money? He had felt like giving you, okay?
Na hakukuwa na mtu mwingine, ni nyinyi wawili tu.
And there was no other person there, only you two, yes.
Ni sisi wawili. Ilikuwaje kutoka huko Mombasa ukaja nayo mpaka huko?
How did it happen from Mombasa you came with the money to this place?
Hata angaa huku nunua vitu vya nyumbani huko.
At least buy your items at home on the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema nilitaka mzee ajue leo nimebarikiwa.
He said, I wanted missionary to know today I've been blessed.
Mbona alianza kupokonya?
Why did he take the money then?
Akasema missionary anasema hivi, yeye alipewa kanisa na maongozi yake,
He said, missionary, say this way. He was given a church with a leadership.
na maongozi haya alipewa na Roho Mtakatifu.
And the leadership came from the Holy Spirit.
Kila akifanyacho,
Anything he does,
hiyo ni maongozi ya pesa.
that is the leadership.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ujifungulie mlango,
For the doors to open
ziwe rafiki yako mpaka ufanye vile Roho alivyosema.
and be your friends, it's until you do how the Spirit commands you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa naona ni sheria,
I thought it's a law.
kumbe ni Mungu ndiye alitaka hivyo.
Yet it's God who wanted so.
Ndio nikajua, oh, kumbe ndio sababu hii.
That's when I knew, okay, that is why
Nimekuja nikakuta hata kitu kibarikiwa
I came and found whenever you're blessed, then it gets to the store, written down.
kinaingia kwa store, kinaandikwa, ni pesa inaenda mahali inaandikwa.
Beat money taken to the office and written down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema, si wewe ulikuja hapa
He said, you came here, right?
hukusema umekuja kutafuta kazi, ulisema ulisikia sauti ya Mungu kuja usaidie kazi missionary,
You didn't say, I'm coming to seek a job. You said, you heard the voice of God to come and help missionary the work.
na yeye akakukaribisha, maana si yeye alikuita, uliitwa na Mungu.
And he welcomed you. Because it's not him who called you. You are called by God.
Atajuaje kwamba ni Mungu aliyekuita hapa na anakutumikia?
How will he know God called you here? And because if he called you, he'll feed you.
Maana kama alikuita atakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yeye ndiye alikuita.
If it's God who called you.
Na yule atajuaje
And how will he know
kama ningekuwa ile nimekula mimi mwenyewe?
if I would have eaten the money?
Oh.
Okay.
Ndio maana ya kule kuandikwa Hata mzigo
That is the meaning of listing or noting. Even luggages, yes.
Akienda kule kwa mizigo anakuta umepimwa suti,
When he goes to luggages, he finds a suit measured, bought the shoes for you, and a shirt bought for you, and been blessed with a tie.
umenunuliwa viatu, umenunuliwa shati, umebarikiwa tai, umebarikiwa mchele, umebarikiwa sukari, umebarikiwa maharagwe.
You've been blessed with rice. You've been blessed with sugar. You've been blessed with beans.
Yaani vile vitu ambavyo vinahitajika kwa nyumba tena viko kule store.
The items that are needed in the house, they are in the store.
Basi yale maombi yake yale, maana alimuomba Mungu, kwa kuwa umenipa hawa watu wote hawa wahubiri hawa, utawafanyaje?
So your prayers, because you pray to God, for you've given me all these people, preachers, that is, what will I do unto them?
Haya, walishe Bwana, wavike Bwana, wape haja za mioyo yao.
Now you feed them, Lord. Dress them, Lord. Give them the heart desires.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa ananishuhudia huyo
He is to testify me
maombi ambayo missionary aliomba kwa ajili ya watu wanaitwa wahubiri.
The prayers that missionary prayed for the sake of these people called preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikajua kumbe, oh, hii ndio sababu vitu kule vinaandikwa, tena pesa zinaandikwa.
That's when I knew so. That is the reason things are written in the store, then the money is noted down.
Kumbe ni kujulisha huyo kiongozi aliyetuma kwamba kweli huyu alisema amesikia sauti ya Mungu na Mungu ndiye huyo anamhudumia.
So to mean you are showing the leader who was sent that truly he said he has heard a voice of God, and God is here serving him.
Basi anazidi kuomba, anazidi kutuombea, anazidi kutuombea, maana tuko hapa lakini tuko na mahitaji.
So he'll continue praying. He'll continue praying for us. He'll continue praying for us. Because we are here, but we have needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu amempa hilo kanisa bila mkubwa mwingine huko mbele.
And God has given him the church without any other senior person after him.
Mkubwa mwingine ni Yesu,
Any other senior person is Jesus.
mwingine ni Mungu, mwingine ni Roho Mtakatifu.
The other one is God. Another one is the Holy Spirit.
Hatoke, hakuna Mwingereza.
There's no white person there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasema kumbe kazi ya Mungu inahitaji uaminifu.
That's when I said, so the work of God needs faithfulness.
Maana mimi nimetia mfukoni, nimesikia mwenyewe nimempa huyo.
Because I put in my pocket, I feel like giving this person.
Na ni sisi wawili tu.
And it's only between us two.
Nani atakuuliza umekula hiyo pesa?
Who will ask you whether you spend the money?
Yeye atakayekuuliza nani?
Who will question you?
Na mlikuwa nyinyi wawili na yeye hukuiba, mimi ndimi nimetoa, nimesikia nikupe wewe.
And you are only two, and you didn't steal the money. I'm the one who's given the money. I feel like giving unto you.
Sasa usipojua kazi yako,
Now, if you don't know your work,
kazi yako sasa
your work now,
mienendo yake ni ipi?
what is the protocol forward?
Utakula na nani atakayekuuliza?
You'll spend the money, and who will question you?
Na hakuna mtu hapo, ni wewe na yeye aliyekupa.
And there's nobody around you. It's only you, the one who has given you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kazi ya Mungu inahitaji uaminifu.
That is why the work of God needs faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inahitaji uaminifu.
It needs faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana maongozi yale ni muhimu sana.
Because the leadership is so important.
Missionary alipewa yeye, ndio unaona watu wanashangaa.
Missionary was given as a person. That's why you see people surprised.
Uwezo wenu unatoka wapi?
Where does this capacity come from?
Nguvu zenu zinatoka wapi?
Where does your power come from?
Mna afya ya uzima, hata mkivaa zile nguo zinalingana na ile afya yenu.
You are healthy, wellness. However you dress, they just look like your wellness.
Watu hawako hivyo.
People know that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu hawako hivyo.
People know that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vazi la Yesu.
The garment of Jesus.